Kuchukua mateka kila ulicho nacho na mume wako atakufa. Sasa sikiliza, huyu mwanamke mwenye tabia njema na mzuri wa uso. Ningekuwa na muda ningekufafanulia uzuri wa uso unaozungumzwa. Leo wanawake umeanza kujipodoa eti ndio uzuri wa uso, sio huo. Sababu tu ya muda, maana najua mko kwenye maombi. Hebu ngoja nifupishe kisa. Daudi wakati anaenda, yule ametoa ujumbe alafu amerudi, huyu mwanamke alichokifanya, utasoma mstari wa 18. Alijua shida ya Daudi ni njaa na alituma kuomba chakula akakataliwa. Alichokifanya, akatoa mikate 200, maana si kuna wanajeshi 200, akatoa mikate 200, viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari, yani nyama, na vipimo vitano vya bisi. Sio bisi hizi za sabasaba, kuna bisi zenyewe, na vishada 100 vya dhabibu na mikate ya tini 200, maana watu wako 200 huko. Akavipakia vitu hivi juu ya punda, akawaambia vijana wake, haya tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mmewe. Sasa ninyi akina mama mnapofeli ni kitu kimoja tu. Wewe unajua ya kwamba huyu mwanaume ni mpumbavu. Hivi upumbavu ni neno zuri? Si ni baya? Utaona maana ya jina Nabali. Huyu mwanaume hana akili. Halafu inafika kwenye mambo ya Mungu, unaenda unamwambia ya kwamba tumeambiwa ya kwamba kwenye utapata shida, kaa tu nitakuwa narudi, nimeshakuelewa. Unasema kwamba kwenye idara tumeambiwa ya kwamba twende tutoe shilingi kadhaa kwa ajili ya kwenda kupeleka mlei, na unamfahamu huyu vizuri, unamwambia hivi, si na wewe utakuwa sawa na Nabali? Kuna mambo mengine, sikiliza niwaambie akina mama, ikifika mambo ya kiroho, you just stand yourself, simama peke yako kwa miguu yako, mtazame Kristo.
Amina.
Unaenda eti unamwambia kwamba hey, wamesema kwamba mchango wenyewe Margaret unafikiri shilingi ngapi? 1000. 1000 eti ya mlei, tupeleke mlei. Baba unasemaje? Unafikiri ni Mkristo yule? Ni mpagani fika. Atakwambia nini? Hivi hujui kama ni msimu wa mbolea? Hivi msimu wa mbolea umewahi kuisha? Sikiliza niwaambie, huyu mwanamke akasema ya kwamba akabeba, akachukua na kondoo tena, akachukua waume wake wale wale, akatengeneza, akasema watumishi twendeni. Anafika njiani anakutana na Daudi, amekasirika, hasira iko hapa. Yaani mimi nililinda mifugo yake, halafu yeye naomba chakula ananinyima. Hiyo ndiyo kawaida ya wanaume. Yaani mwanaume amenyimwa, halafu anaenda kulipa kisasi cha kuua. Aliyemwambia nani? Sasa huyu mwanamke alichokifanya alipofika, yeye ni kuanguka chini, kupiga magoti, kuanguka kifudifudi, akamuomba Daudi. Utasoma mstari wa 23 na 24. Akamuomba Daudi. Alipomwomba Daudi, sikiliza sasa mstari wa 25, na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Sasa sikiliza, jina lake ndilo Nabali na upumbavu anao, lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Ningewaona ningefanya nini? Sasa Nabali, sikiliza, usije ukamwita mtoto wako jina akaitwa Nabali. Maana ya Nabali ni mpumbavu. Kwa hiyo kuna wanaume wengi, sikiliza, ukimshirikisha mambo ya kanisa anasema ya kwamba peleka huko mambo yenu. Lakini wewe mama, mimi ninakushauri hivi, simama wewe na Mungu wako. Wewe ndiye utakayewarithisha hawa watoto kumjua na kumpenda Kristo. Na Sio mwanaume. Mimi wakati naamini hili kanisa nilipigwa sana na baba, sio mama. Ila aliyekuwa anamchochea baba ni nani? Akina mama ninyi ni wachochezi. Lakini wakati huo mkichochea, mtoto akipigwa pale hajiwezi, wewe mwenyewe tena unamwita mtoto pembeni, unamwambia sikiliza, unajua siku nyingine usifanye hivi. Pole, hili baba lako libaya, pole mwanangu, pole. Pole, chukua na ndizi. Hivi mtoto atamuona nani adui? Si baba. Ila aliyechochea nani? Na mimi mama alichochea, nilipigwa. Lakini mwisho wa siku mama huyu huyu ndo akasema unataka kuniulia mwanangu? Akaja kunichukua akanifungua, nilikuwa nimefungwa kwenye gunia. Akanifungua kwenye gunia, akanitoa, maana nilikuwa nimechubuka chubuka. Huyu huyu mama alimchochea baba akanitwanga. Huyu huyu mama ndo akawa mkombozi, akaja kuniokoa, akanileta hapa. Na ndio maana mpaka kesho mama ninampenda kuliko baba. Baba alishatengeneza kauadui fulani, ila huwa anamwambia baba, ulitengeneza uadui, ila nashukuru Mungu ameniokoa. Maana leo wakati nakuja nasema, yaani kwa hiyo ule uadui huwezi ukanipa hata 200 ya maji. Nikamwambia sikiliza baba, yale yalishaisha. Shida yako ni 200 tu ya maji. Akasema yeye walau tu ninywe maji ya Dewdrop. Nikamwambia japokuwa ninakupatia hii hela, najua shida yako sio maji, shida yako ni nyingine. Nikamwambia shika 5,000. Hivi unafikiri baba akipata 5,000 mama atapata 5,000 naye? Sasa wewe mama sikiliza, watoto unawaleaje wewe mama? Muda mwingi watoto unao wewe. Kanisa la kesho litatengenezwa na wewe, halitengenezwi na baba. Ila uzuri akina baba waliohudhuria, wanaohudhuria kwenye maombi kama haya, wanabadilika, wanakuwa na tabia kama za akina mama. Lakini wale ambao wanasema ya kwamba siwezi kuhudhuria huko ni kwa wanaume, wanabaki na tabia ya Nabali. Wanaume wenzangu tuliohudhuria leo, hebu tubadilike, tuachane na unabali tu, tuchukue Abigaili. Akina mama, Mungu awabariki. Kanisa linawategemea
Tulitolewa nuruni ili tupate kuzitangaza fadhili za Bwana.
watoto hawa, muwalee katika maadili mema. Huwa ninasoma vitabu, hata roho ya unabii inasema baba ni kuhani pale nyumbani. Lakini ukija roho ya unabii hii inasema, haisemi kama alivyo baba ndivyo alivyo mtoto. Kwa hiyo hapo sikiliza, ningekuletea exegesis ya roho ya unabii kwa nini inaongea hivyo, huwezi kuamini. Ndio maana mengine ya theology tunayaacha tu kwamba hapa tulisoma hivi na hapa maana yake ni hii, ngoja tuishie hapa, huku kwingine ngoja tuache. Lakini wewe mama ndiye utakayefanya watoto waende mbinguni au waende motoni. Hizi semina mnazoendelea nazo kila mwezi za maombi, hebu zilete mabadiliko katika familia zetu, ili watoto mwisho wa siku waje waseme asingekuwa mama nisingekuwepo hapa, wakiwa mbinguni. Na ninyi akina mama ndio mtakaookoa na waume zenu. Wanaume hawaokolewi hivi hivi, wanaokolewa na akina mama. Hivi unafikiri aliyemwokoa Nabali ni nani? Si ni mke wake? Kwa hiyo ninyi mtaokoa waume zenu.